بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Safar mwaka 1447، katika darsa ya kitabu Aqidatul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao chetu cha mwisho kusoma maelezo ya maneno ya Imam al-Mujaddid aliposema wa a'taqidu al-iman bi kulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mimma yakunu ba'da al-maut, naitakidi na kuamini kila alichotupa habari nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale yatakayokuwa baada ya mauti. Tukataja kuwa hapa agusia nguzo katika nguzo za kuiamini siku ya mwisho, al-imanu bil yawmil akhir, na kuwa hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika Quran katika sehemu nyingi, na kufar wao wakapinga kusema kuwa hilo jambo haliwezekani, kuwa watu wafe kisha miili yao ioze na kuwa mchanga, mifupa ivurujike, kisha baadaye warejeshwe tena upya. Wakawa sema jambo hilo haliwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibu katika sehemu nyingi katika Quran kuhusu hilo, na tulifikia kauli Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qala kadhalika min shubahihim annahum yaqulun, kadhalika katika shubha zao wanazozitaja wanaokanusha al-ba'th kuwa watafufuliwa siku ya kiyama, yaquluna hadhihi al-ajsam sarat turaban nakhira ay baliya, sema hii miili ikishakuwa mtanga, wengine wasema mchanga, ingawa Kiswahili sanifu ni kusema mtanga, sababu mchanga ni kama embe changa, mtoto mchanga, usemi mtoto mtanga, mtoto mchanga. Lakini yale mnayokanyaga hapa nje yaitwa mtanga, si mchanga. Sijui, lakini Waswahili wa kwetu hapa wanati wasema hivyo. Ingawa wengine wana kama mbe walegeza ulimi, ndio hivyo atamkwa. Kama uulizwe yule samaki ambaye mkia wake utengezwa watu wakachapa watu, huitwa nini? Mkia wa, si mkia wa taa, ni mkia wa taa. Yule ni samaki wa taa, lakini hii ile juu yako yaitwa taa, si taa. Unaelewa? Mtu asifikirie kuwa watamka tu Waswahili, akitamka hii itataa, hii taa, tambua wewe hujui Kiswahili, hii ni taa. Ule mkia wa kuchapa ule waitwa mkia wa samaki huitwa nini? Taa, mkia wa taa. Hii juu inayowaka inaitwa taa. Haya, ukiketi na wazee wenyewe ndio watakueleza. Hii hupati kwenye vitabu. Soma Kiswahili wewe mpaka umalize, utakuwa ni wale wale tu. Taa, mchanga huitwa mchanga, ni mtoto mchanga, embe changa. Lakini hii nje hapo inaitwa mtanga. Sasa hao wasema Hii miili ikishakuwa mtanga tena mifupa imevurujika, balia imeoza mpaka imevurujika. Aidha kunna idhaman nakhira, tumeshakuwa mifupa iliyovurujika na kuoza. Fakaifa taudu fiha alhayatu ba'da an kanat nakhiratan wa ramiman, vipi tena uhai utarudi katika miili hii baada ya kuwa ile miili ishakuwa kwa namna hii imeoza na kuvurujika. Waqalu aidha kunna idhaman wa rufata. Haya ndiyo madai walikuwa wakiadai kufaru, wasema je, tutakapokuwa mifupa warufatan, na mapande yaliyosagika sagika, mifupa ile imesagika sagika, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, tutafufuliwa kwa umbo jipya kweli, turudishwe tena upya. Waqalu ay waqala almushrikuna inkaran lilba'thi, na wakasema washirikina katika kukanusha kuwa watafufuliwa, aidha kunna idhaman wa rufata, ay aidha mitna wasirna idhaman, tutakapokufa sisi tukawa mifupa, wabaliyat ajsamuna, na miili yetu ikaoza ikawa mtanga, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, ay anub'athu ba'than jadida, kisha tutafufuliwa tena upya. Inna hadha la mustahil, kwa sababu hili jambo hili haliwezekani. Haya ndio madai yao, wasema hili jambo haliwezekani. Na subhanallah, huyu mwanadamu anayezungumza hivi kwa maneno haya ya kusema kweli jambo haliwezekani na nini, kabla ya miaka michache alikuwa hayupo, akaletwa katika ulimwengu, hakuona kuwa, mbona hakusema kule mimi kuletwa hapa duniani na nilikuwa sipo, ilikuwa ndio hakuwezekani, lakini kurejeshwa tena hivi basi ni sahali zaidi kuliko mtu kuwa aumbwa upya, wewe waregeshwa tu. Na hapa Sheikh Al-Fauzan atatoa mfano mzuri sana katika hili jambo kwa mtu mwenye akili, na Allah subhanahu wa ta'ala mfano huo ametupigia katika kitabu chake. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yasin aya 78 asema وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. غفل هذا الكافر وجهل حين استدل بالعظام البالية على استحالة البعث. Wasema wanaoviona tafsiri, maana yake ni kuwa Allah sema ameghafilika huyu kafiri anayekanusha kuwa iko siku atafufuliwa, na amekuwa mjinga pale alipotoa dalili ya mifupa yaliyooza kuwa haiwezekani watu kufufuliwa tena upya. Faqala man yu'iduha man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ay waghaba anhu khalquhu huwa min al'adam. Lakini akasahau huyu bwana, wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu, akatupigia huu mfano wa mfupa iliyovurujika, akasahau huyu bwana kuwa yeye ameumbwa kutokamana alikuwa hayupo. Yazungumzia kitu kipo, mifupa na nini. Wewe mwanzo aslan ungejiuliza ulikuwa uko wapi mpaka ukaletwa katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu hawa na kuambia qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Qul ya Muhammad mujiban iyyah, sema ewe Muhammad ukimjibu huyo bwana alisema maneno hayo, yuhyi hadhihi al'idham albaliya man khalaqaha awwala marra, atahuisha hii mifupa iliyooza yule aliyeiumba mwanzo.
Faman khalaqaha awwala marratin la ya'jizu an i'adati alhayati ilayha, yule aliyeiumba mifupa huko mwanzo hashindwi kurejesha uhai katika hiyo mifupa. Wa huwa subhanahu wa ta'ala bikulli khalqin alim, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kiumbe chake. La yakhfa alayhi minhu shay, hakuna kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kupiga mfano akasahau kuumba kwake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu kwa namna hii. Yastabiduna hadha, Allah jalla wa ala radda alayhim birudud. Kuna wale ambao yataharrajuna anir rudud, ukisikia kuna rad, kazi yao kufanya raddi tu. Allah subhanahu wa ta'ala amfanya rudud nyingi katika Quran. Huwezi kukaa tu ukapinga pinga tu moja kwa moja bila kufikiria. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibu hawa watu kwa majawabu mazuri sana. Lau kama ni mtu wa kuzingatia, basi atafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewarudi kwa majawabu ya kukinaisha kwa yule mwenye kuitaka haki. Qala hafidhahu Allah anna alladhi bada'a khalqahum qadirun ala an yu'idahum min babi aula, yule aliyeanza mwanzo kuwaumba basi ana uwezo wa kuwarejesha tena upya, na hii ni aula zaidi, kama ni qiyas, kama ni akili. Kuwarejesheni tena upya ni sahali zaidi kuliko kuwaumba mwanzo, pamoja na kuwa yote mawili ni sahali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yaqdiru ala albidayati qadirun ala ali'adati min babi aula, kwa yule aliyeweza kuanza mwanzo basi ana uwezo yeye wa kurudisha tena upya min babi aula. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala akilieleza hilo katika kitabu chake asema, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, ay wa huwa subhanahu alladhi yabda'u al-khalqa ala ghairi mithalin sabiqin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeanzisha au anayeanzilisha kuumba bila ya mfano wa kabla yake, bimaana hakuna mahali amekwenda kukopi. Yeye ndo aliyeleta kila unachokiona kile kilichoumbwa, Allah amekiumba bila ya mfano wa kabla yake. Thumma yu'iduhu ba'da ifnaihi, kisha atakiregesha kile alichokiumba baada ya kukiangamiza kikaondoka hapo ulimwenguni. Wa huwa ahwanu alayhi, ay wal i'adatu aisaru min al-ibtida, na kuregesha ni sahali zaidi kuliko kuanza. Wakilahuma sahlun alayhi li'annahu idha arada shay'an qala lahu kun fayakun, na zote mbili ni sahali kwake, sababu Allah anapotaka jambo lake huliambia kuwa likawa, hakuna anayeweza kuzuia hilo. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu hilo. Walahu almathalu al'a fi as-samawati wal ard, ay walahu azza wa jalla alwasfu al'a fi kulli ma yusafu bihi min sifati aljalali wal kamal. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye wasifu ulio bora kabisa katika kila sifa anayosifiwa nayo subhanahu wa ta'ala ya ukamilifu. Qala Sheikh al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, فالله عز وجل كل شيء عليه هين. Allah azza wa jalla kila kitu kwake yeye ni sahali. Walakin hadha min babi darb al-mathal lil'uqul, lakini katika hii aya akapiga mfano tu kwa akili timamu zielewe. Fal'uqulu tadri anna al-i'adata ashalu min al-bada'ati, akili za fahamu kuwa kurudisha ni sahali zaidi kuliko kuanza. Siku zote ni hivyo. فلو يأتي شخص ويصنع جهازا مركبا من أدوات ومسامير ومن أشياء هائلة ودقيقة، Kwa mfano sema akaja mtu akatengeneza chombo, mashini, akaitengeneza, akaunganisha vitu mbalimbali, misumari ile, screws ile akaziunganisha vizuri, akatengeneza kitu kikubwa sana na kina details, kina mambo mengi sana ndani yake. Thumma ba'da dhalika yantaqidhu hadha aljihaz ويتشتت ويتقطع كل أداة على حدة. Kisha kwa mfano chombo kile kile kikaharibika, kikao kimefutuka futuka, kila sehemu iko sehemu yake, msumari huu umeangukia kule, huu umeangukia kule. Qala wa kullu mismarin ala hida, kila msumari, kila screw iko sehemu yake kando. Alaysa alladhi rakkabahu fil awwali qadirun ala an yurakkibahu bisur'atin maratan thaniya? Je, si yule ambaye mara ya kwanza ametengeza kile chombo aweza kukiregesha mara moja tu kama vile kilivyokuwa, sababu yeye ndo alivumbua? Aljawabu na'am, li'annahu arafahu wa arafa makana kulli adatin wa makana kulli mismari, sababu yeye ndo yuwajua amekitengeza na yuwajua kila sehemu ya mashini ile, hii yafaa ikae hapa, msumari huu ukae pale, ajua kwa sababu yeye ndo alitengeneza mwanzo. Falmuhandisu alladhi rakkabahu fil awwali sahlun alayhi an yu'idahu wa yunazzimahu min jadid. Yule injinia yule aliye mwanzo aliyeunganisha akatengeneza ile mashini, ni sahali kwake yeye kuregesha tena upya, akakipanga kile chombo akakiregesha, kwa sababu yeye ndiyo mwanzo alifanya nini, alikitengeneza. Hadha min nahiyati al-aql, hii ni katika upande wa kutumia akili tu timamu. Alladhi badaa ash-shay'a qadirun ala i'adatihi min babi aula, siku zote alianzisha kitu basi min babi aula aweza kukiregesha kile kitu kikarudi vile vile kilivyokuwa mwanzo. ولهذا قال وضرب لنا مثلا ونسي خلقه, tupigia mfano wa kuvurujiwa mifupa akasahau yeye ametoka wapi. Nasiya anna Allah khalaqahu min al-adam, amesahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kutoka maana alikuwa hayupo, asili yake ilikuwa hayupo. Qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, asema bwana, nani atakayehuisha mifupa hii baada ya kuoza na kuchakaa? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, waambie atakayehuisha ni yule aliyeumba mwanzo, mjuzi wa kila kitu katika kuumba kwake subhanahu wa ta'ala. فالذي قدر على البداءة قادر على الإعادة من باب أولى. Kwa yule aliyeanzisha yule aweza kuregesha, na hapa ni aula zaidi kwa kiasi na akili, kuregesha sahali zaidi. Hadha fi nadhar al-uqul wa illa fallahu jalla wa ala la yu'jizuhu shay. Hii ni katika upande wa akili, lakini kiukweli Allah hashindi chochote, vyote viwili ni sahali kwake. Walakin hadha min babi ifhami haula, katika kuwashinda wale kihoja na kuwasimamishia hoja, Allah akawaambia maneno haya. Qala wakadhalika Allah jalla wa ala ihtajja bi annahu yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Kadhalika katika hoja Allah alizozitaja katika kitabu chake na dalili za wazi kuwa watu watafufuliwa baada ya mauti, ni hii ardhi ambayo Allah huihuisha baada ya kufa. Fa anta tamurru ala al-ardi hamidatin laysa fiha shay, sema waweza kupita katika ardhi ukaiona ile ardhi imekauka, kila kitu kimekufa, hakuna chochote pale, ukame. Jarda baydha, hakuna mti wowote, kweupe. Laysa fiha ayu udin au ayu waraqatin, hakuna kijiti wala hakuna tajani la mea pale, Kuna mmea wote. Fayunzilu alaiha alghaith, Allah huteremsha mvua katika ardhi kama ile, au fayanzilu alaiha alghaith, mvua hushuka katika ardhi kama ile. Thumma tarbu wa tantafikhu tabaqatuha, kisha angali ihtazzat warabat, utaona yafura ile ardhi pale juu, mimea yataka kutoka sasa, ile tabaka la juu. Thumma tatafattaqu 'anil nabat, kisha ukaona yatoka mimea mingi kochokocho katika ardhi kama ile, yatoka pale. Thumma ba'da fatratin wajizatin tusbihu rawdatan khadra fiha min anwa'i an-nabatat waz-zuhur wath-thimar. Mara tu kwa muda mfupi waona kumetoka mabustani ya rangi ya kijani, kuna aina mbalimbali za mimea na maua na matunda. Wakanat fil awwal jarda yabisa, na kabla ya hapo ilikuwa ni ardhi haina chochote juu yake, imekauka kabisa. Man alladhi aadaha wa ahyaha, ushajiuliza hili swali, ni nani aliyehuisha ile ardhi baada ya kuwa ile ardhi ilikuwa hakuna chochote pale? Ni nani aliyehuisha? Wallahi tuweza kuwa tupita kila siku na tuiona hii mfano, na mimi naweza kusema saa hivi mimi ninavyozungumza sasa hivi tuko katika hali ya mvua, mvua kunyesha, mvua zanyesha mara nyesha, na tumpita kipindi cha mvua sasa hivi, si kitambo. Kwani tulikuwa hatuoni sisi kuwa ardhi kabla ya hii mvua kuteremka ilikuwaje na sasa hivi ikoje? Ni jambo ambalo kila mmoja wetu aliona. Kwa hiyo kama vile unavyoona, zingatia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameihuisha ile ardhi, kwa hashindwi pia yeye kuwahuisha wale waliokufa siku ya Kiyama. Qala alladhi qadira ala ihya'i al-ardi qadirun ala ihya'i al-ajsam, yule aliyeweza kuhuisha hii ardhi ana uwezo wa kuhuisha miili baada ya watu kufa. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a, ay wa min ayatihi ad-dallati ala 'azamatihi wa tawhidihi wa ala qudratihi ala al-ba'thi annaka tu'ayinu al-ardha la nabata fiha. Miongoni mwa ishara zake zinazoonyesha ukubwa wa Allah na kuwa yeye ndiye anayestahili kuabudiwa na uwezo wake wa kufufua ni kuwa wewe waona ardhi haina mmea wowote juu yake, khashia, ukitizama hakuna mmea wowote juu yake. Fa idha anzalna 'alayha almaa ihtazzat warabat, ay fa idha anzalna 'alayha maa almatar, tukishateremsha maji ya mvua pale, taharrakat bisababi numuwi almakhbu fiha min badhrin wa ghayriha, ihtazzat, ile ardhi hutaharrak kwa sababu ya yale mimea na zile tembe zilizoko kule ndani zinapotaka kutoka. Warabat ay wartafaat, ay kanyanyuka, ukaiona yapasuka ile ardhi, ile mimea itoke. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna alladhi ahyaha la muhyi almauta, ay inna alladhi ahya hadhihi al-ardh al-maytata bin-nabat, yule aliyehuisha hii ardhi iliyokufa kwa mimea mbalimbali, la muhyi al-mauta wa ba'ithuhum lilhisabi waljazaa, ana uwezo wa kuhuisha waliokufa na wahesabu siku ya kiyama na kuwalipa kwa matendo yake au kwa matendo yao. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye ni mweza juu ya kila kitu. Hashindwi kuhuisha ardhi baada ya kufa na kuhuisha maiti baada ya kuwa tayari wamezikwa katika makaburi yao. Alladhi yuhyi al-ardha ba'da mawtiha qadirun ala ihya'i al-amwat ba'da mawtihim wa i'adatihim kama kanu, kama tulivyoeleza. Fahadha min adillati al-ba'thi, ihya'u al-ardi ba'da mawtiha bin-nabat. Hii ni katika dalili za kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watu, kuhuisha ardhi baada ya kuwa imekufa.
Akaendelea kutaja mifano akisema thumma hadhihi alhabatu alyabisa, kisha tizama tembe nafaka zile mbalimbali, kwa mfano tembe ya mabuyu ama ya ngano ama ya mtama. Idha saqaha Allahu bilma'i infarajat an uruqin wa an waraqin wa an siqanin thumma fi an-nihayati yakunu laha sanabil wa tuthmir. Maji yakimiminwa kutoka juu na mvua, mara ile ile tembe ile unaoiona yatoa mizizi, yatoa majani, yakuwa ya ile chipukizi zile zatoka katika ardhi, na mwisho wa kwisha ukaona mashuke. Kama kwa mfano ni mti unaokuwa na mashuke yale yakatoka, ndani yake kumejaa nafaka, ukitoa wewe wavuna nyingi tu. Na ikiwa ni mti wa matunda watoa matunda. Wa hiya fil awwali habbatun yabisa akhraja Allahu minha hadha an-nabat al-ajib, akhraja Allahu minha hadha an-nabat al-ajib. Tizama asli yake ilikuwa ni kijitembe kidogo hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatoa huu mmea wa ajabu. Hakuna mtu afikiria hilo. Yeye wafikiria kuwa hawezi kurejeshwa, lakini hafikirii kuwa asili yake toka wapi. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyi almauta. Je, yule anayefanya hayo hana uwezo wa kuhuisha maiti? Bila shaka ana uwezo. Fanutfatu mithlu albadhra, tone la manii la mwanadamu ni kama mfano wa hiyo konde litembe ndogo. Nutfatun min alma yukhlatu fiha ma'u ar-rajul wa ma'u al-mar'a, ni tone la manii changanywa baina ya maji ya mume na mke. Thumma tatahawalu ila alaqatin ay ila damin, kisha ubadilike ikawa tone la damu. Thumma yatahawalu ad-dam ila mudgha, kisha tone la damu likageuka pande la nyama, ay qit'at lahmin. Thumma tatahawalu qit'atu al-lahmi ila a'dha wa 'uruq wa sam' wa basar wa hawas. Mambo ya ajabu sana. Kisha yabadilika kipande cha nyama kikawa viungo, kuna mishipa, kusikia, kuona, senses zile yuhisi sasa. Thumma tunfakhu fihi ar-ruh, kisha kapuliziwa roho. Thumma yuhyi subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kamhuisha huyu. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Lau kama ungefikiria hiyo, yani aliyefanya hayo yote hana uwezo wa kuhuisha maiti. Jamani, jamaa, si utakuwa mzuka mno wewe ukikataa? Wewe utakuwa mzuka mno. Usikae kama watu wengine bwana. Nikiwapeni mfano ya kuchekesha chekesha, yani mtu akaa juu ya benchi, apita carpenter iwatengeza vitanda 6x6, avichonga na maua na nini. Wewe unkaa kwenye benchi pale mzuka, wataka kumtukana tu yule seremala, mwambie seremala gani? Hata benchi hajui kutengeneza. Baba wewe, yule watengeneza vitanda atashindwa kijibenchi chako cha kukatakata masuruali kukitengeneza? Yani huwezi kufikiria utachekwa, yule mkazi yake. Sasa ikiwa binadamu ni hivi, fakaifa bil khaliq subhanahu wa ta'ala. Na wewe waona katika viumbe alivyoviumba Allah mambo ya ajabu. Wallahi kuna mambo ya ajabu sana, na kila siku wewe wasoma kitu kipya. Na ikiwa kwa mfano ni mfuatilizaji wa mambo ya kisayansi, mfano haya, mimi nashangaa hao wanasayansi badala ya hii science kuwapelekea wao kuzidi kumwogopa Allah, wengine ndio yazidi kuwapoteza, ujinga mtupu. Wengine mtu asoma dunia ndio iwazidi kutokomea huko. Lakini katika viumbe vya Allah kuna mambo ya ajabu sana. Sasa yule aliyefanya haya yote ashindwa kweli? Kuna buibui yule spider, kuna mmoja atoa silk, sababu atoa ile silk, kuitoa Sijui mita ngapi, kuanzia mto upande mmoja mpaka upande wa pili, werusha hivi mpaka yafika kule. Ngumu sana, mpaka wale wanasayansi wasema ni ngumu, wakati mwingine yashindana na chuma kwa namna inavyoshika. Ngumu sana, yani ikaunganishwa nyingi haikatiki. Sasa la ajabu si hilo, la ajabu ni kuwa kile kidudu ukipima na ile anaotoa katika ile silki anayotoa katika mwili wake haifanani na mwili wake, ni mdogo sana. Wasema wenyewe wanasayansi mpaka leo washindwa kuelewa iwatoa vipi yote ile. Sasa ikiwa mwashindwa kujua wala kuelewa, hamuoni kuwa kuna uwezo wa yule aliyekiumba kidudu hiki kidogo, mkaona mambo ya ajabu sana ndani yake. Kisha huyu huyu anaona vituko kama hivi vikubwa, mambo makubwa kama anaona yeye, waje kuambia kuwa hakuna muumba. Awezi kichwa chako kibovu wewe. Hakuna muumba, sasa vintoka vidudu hivi? Huu binadamu wakaja wakatuletea balaa, wasema binadamu asili yake nyani. Wewe unaona hivyo? Mimi naona hivyo. Sawa. Huyo buibui yule muona asili yake ilikuwa nani? Hicho kidudu hicho cha buibui hicho ulichokiona asili yake nzi, asili yake ni nani? Kuna mambo mengi utashindwa kujibu wewe. Chungu ule mdudu, chungu ule muita chungu ule, tungu yule mdogo yule, nani anayeweza kutueleza asili yake ilikuwa nani? Basi sema mbona nuza vidudu vidogo vidogo? Ndovu basi. Hatuambii alikuwa nani kabla ya kuwa ndovu. Huu pumbavu huu, watu wamekaa wakijidanganya danganya huu tena, alafu vitu kama hivyo haja kusomeshwa shule bwana, mpoteza muda wa watoto. Ndio maana bwana watu kule wasomeshwa vingine, nyinyi mwapewa vitu vingine Afrika huko. Mketi mkisomeshwa, onyeshwa mtu ati yatembea mwanzo alikuwa hivi, sijui asimama hivi, sijui asimama hivi. Upumbavu mtupu tu. Kisha waje kuona baadhi ya watu ati watetea, wewe Mwafrika, watu watengeza kompyuta kule kisha wakuuzie wewe. Watu watengeza, wewe unkato Homo habilis, Homo pithecus, Homo erectus, Homo nini. Wewe umeketi mbwa ana meno 36, sio ana meno 40. Ya jamaa, wastage of time. Watoto wasomeshwa mambo kama haya, upuzi kabisa. Kisha jambo la kuwa aliyeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, mhammashan ni kitu akiingia akilini kwao. Na mtu asipochunga mara nyingi sana, wana elimu kama hizi, ikiwa mtu hana dini yake yaweza kumpeleka katika ilhad, kwa sababu haisaidii chochote katika kukumbusha Allah kabisa. Ama mtu aje kuniambia hapa eti kuna masomo ya kisayansi yafundishwa elekezwe kwa Allah, mwanzo hicho kitu atakitaje. Si ajabu kama una profesa ana upara mkubwa umeanza huku kwenye utosi huku, alafu miwani yake kaishukisha hivi, akwambia hakuna Mungu. Ah, profesa, wewe huoni hicho kipara chako alichokiumba nani? Hukukiona? Ungeangalia huo upara wako mwanzo ukajiuliza, mbona wewe una upara huna nywele? Ungejiuliza hilo swali. Kama wewe ndio wajiumba, haregesha hizo nywele ba upara. Lakini ndio hali ilivyo, watu wajidanganya sana, wallahi alazim. Na mtu asiposoma dini yake akaifahamu, shubha kama hizi za kijinga ambazo kwa akili timamu, akili Allah alikuumba nayo tu, fitra ya mwanadamu yamuelekeza kuwa kuna yule muumba. Sasa ikiwa yule aliyekuumba ameweza kukuleta hapa na ulikuwa haupo, basi ashindi kukuregesha, kukurudisha nsahali tu. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo falladhi qadira ala tahwili hadhihi an-nutfa min al-ma'i al-amshaj an al-mukhtalat min ma'i adh-dhakar wa ma'i al-untha ila insan, yule aliyeweza kukugeuza wewe kutoka na tone la manii, maji yaliyochanganyika baina ya maji ya mume na maji ya mke, akakufanya wewe ukawa mwanadamu hivyo zungumza. Ah jamaa, ana akili yake binadamu, ankuja tu sudfa sudfa hivi. Wajua kuna vitu vya sudfa sudfa, ingelikuwa mkono uko mbavuni huku, mguu uko kichwani huku, sijuelewa.
Maana sote tunguja sote tuna macho mawili, kichwa chako kiko vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Hakadha yani jaat al-umur hakadha. Maaqul. Yani kama kitu kimekuja pap, kimekuja basi mmoja atakuwa hivi, mwingine atakuwa vile, yule mwingine atakuwa na sura hivi. Ni shakli yake, ana miguu ya mabega huku, akitembea miguu ya rukaruka huku juu. Alhamdulillah, kila mmoja ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika umbile tunaliona. Kisha bado wewe unashaka juu ya nini? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kwa yule aliyekutoa wewe kutokamana na tone la manii akakufanya ukawa binadamu mwenye akili, anayefikiria, aliye na mikono na miguu, atembea, azungumza. Salala, wallahi ukitezewa shere hapa basi wewe mzuka mno. Katika sehemu zote za watu kutezeana shere si hapa. Ndio maana nawaambia ona hao mabaupara wale wanaoketwa kidanganya watu wale watakana wachapwe fimbo bwana, mpaka akili zao ziwarudia. Hadha alladhi khalaqa hadha al-insan min hadha al-ma' wa ansha'ahu qadirun ala ihyaihi ba'da mautihi. Kwa huyu aliyemuumba huyu mtu kutokamana na maji akamleta hapa duniani aweza kumhuisha baada ya kufa. Wa idha kanu yaquluna innahu yadhi'u fil ardi yatafattat, wasema lakini akifa atapotea katika ardhi, atakuwa mtanga. Fallahu jalla wa ala yaqul qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Sisi twajua ile ardhi kila ile mili, twajua kila mmoja ameliwa wapi na kila kitu kimedhibitiwa, hakuna kinachopotea. Faturabu alladhi tahawwala min hadha al-insan yuadu lahman wa daman wa idhaman kama kana. Hata kama mtanga wako ulijengiwa nyumba, fahamu, ulikuwa maiti ukafa ukaoza ukawa mtanga, wakaja wahuni wakaiba mtanga pale kaburini, wakaiba, kumbe wewe ndo wabeba huyo, ukajengwa bloki, ukatiwa kwenye nyumba pale, utatolewa huko uliko na bloki lako, utaregeshwa baada ya kufa, warudi tu. Hadha arrufat yuadu wa yatakawanu kama kana. Hii mitanga mnaona itaregeshwa kama ilivyokuwa. Wala yadhi'u minhu shay'un, hakuna kitakachopotea. Hatta walau faniya kulluhu wa sara turaban fahunaka shay'un la yafna wa huwa 'azmatun yasiratun wa hiya 'ajbu adh-dhanab. Hata mwanadamu akioza kila kitu, kuna kifupa huwa hakiozi kabisa, hicho kifupa kidogo chini pale kwenye backbone ile chini kuna kifupa kigumu kabisa, hicho kiozi chabakia hicho, hata ukaoza vipi hicho kifupa kitabakia. La yafna, hakiishi. Wa minhu yurakkabu khalqu al-insan, na kutokamana kijifupa hicho ndio itakuwa ni kama mbegu ambayo mwili wa mwanadamu utamea na kurudi kama kawaida. Nilikuwa nataka kumaliza hapa lakini naona muda umesonga na bado tujaweza. Wacha inshallah taala kile kilichobakia biidhnillah taala tukimalizia katika kikao kitakachokuja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. بارك الله فيك.